Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Gaspar Byakanwa leo hii Aprili mosi mwaka 2020 amepokea ripoti ya sampuli ya gongo iliyopelekwa kwenye maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Akizungumza katika mapokezi ya ripoti hiyo, mkuu wa mkoa huyo amesema vimiminika vyote vimethibitika kuwa na kilevi alkoholi cha asilimia 34.57, 44.52 na 45.92 kwa vile vya gredi ya kwanza.
Matokeo ya mkemia mkuu wa serikali yametaja yafuatayo. Moja, vimiminika vyote au pombe yote vile vilivyotambulishwa na wazalishaji kama grade 1 kote tulikoenda vimekutwa vina kileo 34.57 kwa Chigugu, 44.52 kwa Majengo na 45.92 kwa Nambereketela. Lakini sampuli zile ambazo wanazitumia watu wetu kunywa, zile wanazozichanganya, zile ambazo tuliona kwamba ukishachanganya mbili tatu natengeneza ya kunywa, uchunguzi umegundua kwamba zina kilevi cha asilimia 24.96 kwa Chigugu, 28.1 kwa Majengo, 29.22 huko Nambereketela. Lakini vimiminika vingine vyote vile kwa maana ya grades 1 mpaka 4 na zile zimchanganyiko, vimiminika vile vimekutwa vina vileo kati ya 8 mpaka 45.9. Lakini ofisi ya mkemia wa mkuu wa serikali imesema vileo hivyo ni salama na havina sumu aina yoyote. Lakini wakatueleza kwamba vileo vile vya kuanzia 35 na kuendelea vinaweza kutumika kutengeneza spirit. Yani tofauti na kunywewa, vinaweza kuwa distilled tena kutengeneza spirit, sanitizers tunazozihangaika nazo leo. Nimeamua kumwandikia waziri wa viwanda na biashara kumtaka kutumia mamlaka aliyo nayo kwenye sheria ya mwaka 66 hiyo ya Traditional Liquor Control Distillation Act kutangaza mabibo kuwa zao halali la kutumika kuzalisha pombe za kienyeji au gongo.
Mkuu wa mkoa huyo ametoa miezi miwili kwa wakurugenzi wote wa halmashauri ndani ya mkoa wa Mtwara kuhakikisha wanawasajili wajasiriamali hao.
Mkoa unayo fursa nzuri ya kuzalisha bidhaa nyingi zinazotokana na mabibo na zinazotokana na gongo. Ninawaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote kuwasajili wale wote ambao wanatengeneza gongo ili tujue kiwango cha uzalishaji na uwezo wao wa kuzalisha. Kwa sababu kama atapatikana mtu anayeweza kuwekeza kwenye kiwanda hicho cha kutengeneza spirit, lazima tuwe tuna takwimu inayoonyesha uwezo wetu wa kuzalisha ni upi na ni akina nani wanahusika na uzalishaji. Kwa hiyo mara nyingi anapokuja mwekezaji, kitu cha kwanza atakachokuuliza uwezo wako wa malighafi ni ukoje, na yeye ndipo anapopata picha.
Aidha, ametoa wito kwa jeshi la polisi kuwaacha mara moja kuwakamata wazalishaji wa gongo ambao tayari wameshasajiliwa.
Kwa kuwa tumepima na kukuta gongo hiyo ni salama, na kwa kuwa tumeomba kibali cha waziri cha kuzalisha, nilitake jeshi la polisi kuacha kuwakamata wale wote watakaokuwa wamejisajili kwenye halmashauri zetu, na nimetoa muda wa miezi miwili kuanzia sasa, na niwaombe wanahabari tuwajulishe wakajisajili, tuwatambue.
Eliamini Ismaili ni meneja wa kanda ya kusini wa ofisi ya mkemia mkuu, anaeleza tofauti ya gongo na konyagi.
Kwa vipimo ambavyo tulivyokuwa tunataka kuviangalia ambavyo vina madhara, tuliona kwamba havikuonyesha kwamba kulikuwa na matatizo kwenye ile ni uchafu ambao amezungumza vizuri sana kwamba ni lazima katika uzalishaji tuzingatie usafi.
Na pia watu wote wanatakiwa watambulike na wajisajili. Nafikiri hizo ndio kanuni. Kuhusu aina ngapi za gongo, gongo sisi kwa kitaalamu ni pombe ambayo bia ina asilimia, kuna asilimia 7, kuna asilimia 8, 7.5, kuna konyagi ina asilimia 40, sijui 40 na ngapi, zote hizo ni gongo. Kuna vodka ina 96 asilimia, zote hizo ni gongo. Kwa maana kwa jina la kienyeji pombe wameita gongo, kwa jina la Tanzania wanaita gongo, lakini sisi kuna au jina lingine la Kiswahili tunaita pombe, lakini yote ni ethanol, ni ile ile